Kama wananchi wa Dar es Salaam wametoa ushirikiano sana kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, silaha nyingi zimekamatwa, lakini wahalifu wengi wamekamatwa. Na kikubwa zaidi nimeongea na wenyeviti wa serikali za mitaa, nimeongea na watendaji wa kata wote Dar es Salaam, na tumekuwa mafanikio makubwa. Nafikiri wana Dar es Salaam wameona. Leo tunasema tunahitimisha operation, lakini tunaanza operation nyingine tena ya mwezi mzima. Kwa hiyo operation leo tumehitimisha, lakini kesho tunaanza operation nyingine kwa mwezi mzima. Na hiyo operation ni nchi nzima, tunakwenda vizuri. Lakini mikoa mingine kwa mfano Tarime Rorya, Watanzania nafikiri wamesikia mara nyingi kamanda wanazungumza kwa mafanikio makubwa. Niseme nchi nzima kumekuwa na mafanikio makubwa. Jambo la msingi, wale wahalifu waliotoka na kuanza uhalifu mbaya mbaya wasije wakalalamika na sisi tukiwafanya mambo mabaya mabaya. Sisi tutafanya mambo mabaya mabaya kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba waache uhalifu, wafanye kazi za halali. Lakini wakienda vinginevyo wasilaumu jeshi, wasilaumu serikali. Lakini kimsingi operation imekuwa na mafanikio makubwa. Lakini pia nimeelekeza operation ya usalama barabarani. Kuna makosa ya usalama barabarani yameanza kujitokeza, waandishi wa habari, kama mnaona ajali zimetokea, kuna ajali imetokea Mbeya, ajali imetokea Shinyanga. Kwa hiyo operation dhidi ya magari mabovu nayo itaanza kesho. Ninawaambia maratio wote, wakuu wa traffic mikoa yote kufanya operation dhidi ya magari mabovu, dhidi ya magari yote ambayo hayatakiwi kuwa barabarani, na hakikisha wanakuwa wakali ili kusimamia sheria za usalama barabarani, kwa sababu watu wengi wa Tanzania ajali ikitokea kama juzi wamekufa watu watatu, wanne ni wengi sana. Kwa hiyo operation hizi zinakwenda, operation za uhalifu wa kawaida na operation za usalama barabarani zinakwenda. Niwahakikishie Watanzania kwamba tuko vizuri sisi jeshi la polisi, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuko vizuri, lakini kwa kushirikiana na raia wema tunakwenda vizuri, na mwisho wa siku nchi yetu tutaendelea kuwa shwari.